Ujumbe ambao mimi nimeuita au nimeuandika, kusimama mahali sahihi. Mwana mchungaji wangu alipokuwa akiomba, baba amesema, "Baba, umetuleta mahali sahihi." Yaani kabisa kichwani kwangu. Mahali sahihi ni mahali pa namna gani? Kusimama mahali sahihi. Sasa neno hili nilikuwa nalitafuta sana, lakini nikakumbuka nilipokuwa chuoni mwalimu alisema neno moja, right position, mahali sahihi. Umetumbukia kwenye maji. Alipopiga kelele, mtumishi wa Bwana alipokuwa nabii akasema, iko wapi? Ha!
Hallelujah.
Ha!
Hallelujah.
Ha!
Hallelujah. Hey.
Alipokuwa ameonyesha shoka ilionekana kama nasema asubuhi juu ya karama zilizo ndani ya kanisa. Wewe ambaye ni mwimbaji, nilikuwa naangalia kwenye kwaya, ziko chache kwaya, ziko chache, waimbaji wachache. Kuna nini? Nasema na kanisa la Bwana, kuna nini leo? Shida iko wapi? Je, hiyo shoka unayo au imetumbukia kwenye maji? Kama Mungu ameweka karama kwako, wewe huwezi kuona kitu chochote kile ambacho Mungu anakuweza fanya hivi, wewe umekataa. Na humu nyumbani wewe kuna kazi nyingi, wapendwa, hata kusafisha huko. Jamani, hata kuwatembelea wachungaji ni shida. Tena mchungaji anashinda kutumia shida hapa hapa. Ni shida. Wewe kama unaona ulikuwa mhubiri, leo huwezi kuhubiri. Wewe kama ulikuwa unaweza kuona unasoma neno la Mungu kwa siku hukosi kusoma Biblia, leo umenyamaza. Wewe kama ulikuwa mwimbaji unamwimbia Bwana, leo umenyamaza, huwezi kuimba. Wewe ulikuwa mtu wa sifa, bado unaimba asubuhi mahali hapa, leo umenyamaza, huwezi kusogea hapa. Ukishika begi unatetemeka. Hiyo ni shoka imetumbukia kwenye maji. Yuko nabii hapa, umwambie leo shoka yangu imetokea hapa ili uweze kurejeshewa. Wewe unaona huduma yako imetoweka, yuko nabii hapa ili aweze kukurejeshea huduma yako. Akasema imetumbukia wapi? Akasema hapa. Sasa hapa ni pamoja na wewe kukubali kwamba sasa hapana, inatosha. Nimekosa uimbaji kwa muda mrefu, nimekosa maombi. Unajua, nilikuwa naona mahali hapo kwamba kuna mtu mwingine akifika kwenye maombi akiweka goti lake namna hii, sawa, na mnaniona nyinyi?
Amen.
Akiweka goti lake hivi anakaa saa kwenye maombi. Sasa wewe, kuna kipindi ulikuwa unaweza kukaa saa nzima kwenye maombi, leo hamna, leo hamna uwezo. Ukikaa hivi miguu inakufa ganzi, wewe inakufa ganzi, mwisho na jasho jasho, mwana umekaa chini pu hoi nini? Hoi. Kwa hiyo kanisa ni mpira.
Hallelujah.
Kanisa ni timu moja, timu ya Yesu.
Hallelujah.
Lazima tushirikiane, tupasiane, huyu mwombaji, huyu mtoaji, huyu aliyobariki, huyu aliyekutembelea. Tunatakiwa kwenda pamoja, wapendwa, lazima tushikamane hivi, twende pamoja, tusimwache mzee, manake tupasiane, twende wewe hapa kwenye maombi, kwenye ibada, kwenye kuhudhuria ibada. Ndio kanisa. Kanisa linakuwa pamoja na mahudhurio.
Amen.
Kanisa haliwezi kukua kama hakuna mahudhurio, haliwezi kuwa, haliwezi kuongezeka, haliwezi kukua.
Amina, amina.
Lazima mahudhurio yawe